Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu wanafunzi na wale wote ambao wanatufuatilia kwenye darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi kwa upande wa ndoa, na mlango wetu wa leo utahusiana na kuhudhuria kwenye sherehe za ndoa, hudhuru fi hafalati zawaji, kuhudhuria kwenye sherehe za ndoa. Tumefahamiana hapo eh? Na tunasema hivi, idha kanat hafalatu zawaji, zitakapokuwa sherehe za ndoa, khaliyatan, zimetakasika, minal munkarati, kutokana na yale yaliyokatazwa na sheria. Idha kanat hafalatu zawaji, zitakapokuwa sherehe za ndoa, khaliyatan, zimetakasika, minal munkarati, kutokana na yale yenye kukatazwa na sheria, kakhtilati rijali, kama kuchanganyika wanaume, binnisai, pamoja na wanawake, kama ilivyo siku hizi, ndo michanganyiko ndiyo iliyokuwepo. Angalieni, mtawaona mwanamke anamkumbatia mwimbaji, tumefahamiana eh? Anamkumbatia bwana harusi, pengine kisa na sababu shemegi yake. Mwanamke anakwenda na 10,000 kwa step, anakwenda kumtunza mwimbaji, akisha anambusu. Uhuni wote huu hufanyika maholini mchana kweupe, mara nyingine chini ya nyumba ya harusi. Sijui shughuli zile zingelienda mpaka usiku, waimbaji wale wanaume na wachezaji wale wanawake na wachezaji wale wanaume wanaoimba nyimbo za kike za uharusi, sijui wangelifanya nini wale, ikiwa mchana ndiyo namna ile. Mwanamke anakwenda kwa step, anamchezea mwimbaji, na mwimbaji tena kajisahau, anacheza kuliko hata wale wanawake. Tumefahamiana? Anaimba nyimbo za harusi, anatuzwa. Waangalieni tu, na wanaofanya vile ni wake zetu sisi wanaume, ikiwa sio wa kwangu wa kwako wewe. Hana hijabu huyo mpaka siku ya darasa na muhadhara, lakini kwa harusi anamkatia viuno mwimbaji. Na wenzetu wanavyo bahati wale huitwa mashekhe, shekhe wa upotoshaji huitwa nani? Mashekhe. Na ile ndo kutukanwa, kuambiwa wewe mufti. Hata ukiulizwa mtu akimwambia mumewe na mwanamke nani, mume akimwambia mke wake kwamba ukija ukienda kwenu ndo talaka zako tatu, hata swali hilo huwezi kujibu, lakini unaitwa mufti. Wallahi unadhalilishwa, unadharauliwa. Kwa hiyo ndio yale kwamba leo shekhe hata mpiga dufu ni mpiga mananda, mchezeshaji tu akina mama huandikwa shekhe. Uone kumbe huyu mtu hodari kweli, kumbe vile anaharibu katika Uislamu. Sasa tunalolisema hapa, idha kanat hafalatu zawaji, zitakapokuwa sherehe za ndoa, khaliyatan, zimetakasika, minal munkarati, kutokana na yale yanayokatazwa na sheria, kakhtilati rijali, kama kuchanganyika wanaume, Binnisai, pamoja na wanawake. Na hili ndiyo tupu. Mimi nishamuona mwimbaji yuko peke yake, kina mama wamemchagua kwa kumwona huyu ni kama mwanamke mwenzetu, anaimba na anacheza na wao wanacheza. Kijana na sauti nzuri, lakini kapotea peke yake, yuko kwenye kundi la kina mama na anacheza na wao wanamtikishia vifua. Tumefahamiana eh? Kapotea tu kwenye nini, lakini ngeli muonesheni jinsi tulivyoendelea. Sasa itakapokuwa sherehe za harusi zimetakasika kutokana na mabaya yaliyokatazwa na sheria, kakhtilati rijali, kama kuchanganyika na wanaume, kama kuchanganyika wanaume binisai na wanawake, walghinai na nyimbo, almaji ni chafu. Tumefahamiana eh? Nyimbo chafu. Naweza kusema mbona nyimbo nyingine nzuri, zote chafu, kwa sababu yanafanyika machafu, kwa hiyo zote chafu. Nyimbo za matusi matusi hizo, mwanamume kwenda kuimba nyimbo ya fumbo ya kiuharusi, pana dada yake, pana mama yake. Walghinai almajini, na nyimbo chafu za matusi hizo. Au idha kana hudhuruka, au itakapokuwa kuhudhuria kwako, ilaiha, kwenye sherehe hizo, yuaddi ila taghyiri lmunkari, zitapelekea kuyabadilisha mabaya. Jaza laka hudhuruha, itajuzu kwako wewe kuhudhuria kwenye sherehe hizo, lilmusharakati, kwa ajili ya kushirikiana, fi sururi, katika furaha, wa talbiyati lidawati akhika, na kuitikia wito wa ndugu yako Muislamu. Tumesema kule ni haki yako, tumefahamiana. Akikualika uende, lakini uangalie kuna usalama. Tunasema hivi, sherehe za ndoa zitakapokuwa zimetakasika na mabaya yaliyokatazwa na sheria, kama kuchanganyika wanaume pamoja na wanawake, nyimbo chafu hazipo, au itakapokuwa kuhudhuria kwako ziko hizo nyimbo chafu na hiyo kuchanganyika iko, lakini au idha kana hudhuruka ilaiha, au itakapokuwa kuhudhuria kwako kwenye sherehe hizo ambazo zinafanyika maasi, yuaddi, itapelekea ila taghyiri lmunkari, kuyabadilisha mabaya, pengine utasemea na una sauti hiyo, jaza laka hudhuruha, itajuzu, yani itafaa kwako wewe kuhudhuria sherehe hizo, lilmusharakati fi sururi, kwa ajili ya kushirikiana katika furaha, wa talbiyati lidawati akhika almuslimi, na kuitikia wito wa ndugu yako Muislamu. Bali yutabaru, itazingatiwa kwa hali hiyo, hudhuruka wajiba, kuhudhuria kwako ni wajibu, kwa sababu ukienda kumbe shari haitofanyika, lakini ukienda ndo kabisa watu wanazidi kucheza, wanakuimbia nyimbo, shekhe umeingia, itakuwa kama unawaunga mkono, itakuwa ni haramu. Bali yutabaru, itazingatiwa hudhuruka wajiba, kuhudhuria kwako ni wajibu, kwa vile ukifika utaweza kubadilisha mabaya. Tumefahamiana eh? Basi kuhudhuria kwako ni wajibu. Idha kana hunaka munkarun, itakapokuwa mahali hapo kuna mabaya. Idha kana hunaka munkarun, itakapokuwa mahali hapo kuna mabaya, tastati'u taghyirahu, unaweza kuyabadilisha, basi nenda. Wa izalatahu, na kuyaondosha. Mungu kakujalia ubavu huo, una sauti hiyo, ukifika pale utayasemea. Pengine uliambiwa ukatoe mawaidha. Sisi tulikuwa tukialikwa hapo nyuma harusini na tutoe mawaidha, kwa hiyo husaidia. Umefahamiana eh? Kwa sababu tunayasema yale ambayo kina mama wanayafanya, wanaume hawayafanyi, na ni wajibu. Kwa hiyo mara nyingine mwenyewe kajiandaa vizuri, yatolee mawaidha, naambia tafuta vipaza sauti vyenye nguvu, asikie mpaka bibi harusi.
Usilete vifaa vyenye king'ong'o. Tumefahamiana? Kwa hiyo tulifanikiwa kiasi fulani kupunguza matusi. Kuna harusi ziko salama usalmini, utapenda uende, lakini kabla ya hapo ilikuwa hatari. Kulikuwa kuna mtindo huu wa kina mama kutaka kumsugua harusi mwanamme, na kuna mwanamke mmoja alimwambia mwanawe, kama hutosuguliwa huna radhi, huku tushamsuka vizuri, usije ukakubali. Lakini mama mtu anamwambia kama hutosuguliwa huna radhi zangu. Maana na mama wazazi wengine ndio hivyo hivyo, hamna kitu, wametuzaa tu, lakini hiyo dini hawaijui. Sheikh Simai, utafanyaje? Mama mzazi hajisikii vizuri, mwanawe hajasuguliwa na kesho harusi anakwenda kuoa, tabidi uvishwe chupi usuguliwe, au vipi?
Sisuguliki mwalimu,
Hapafanyiki vizuri sana, husuguliki.
sisuguliki mie, maana amenifika mie hayo, nikasusiwa harusi.
Basi tumebahatika kuhamisha hili, na baadhi ya maeneo haya mambo yamo. Siku moja kanipigia mtu mmoja, sikitaji hicho kisiwa, akaniambia mwalimu, huku uje utusaidie ile. Tumefahamiana huku mpaka leo kungwi kanakaa chini ya kitanda kana kuangalia mpaka ufanye. Tumefahamiana? Wallahi huku bana. Namuuliza, kwani walimu si wako? Hawasemi haya, tunapata aibu. Kungwi anakaa juu ya kitanda mpaka hakikishe umefanya tendo la ndoa ndo aondoke. Tumeyazungumza haya kwa sababu yalikuweko sana baadhi ya maeneo. Tumefahamiana kwamba lazima yule anaitwa kungwi, mwalimu ule tumwite mwalimu, lazima awemo chumbani. Tumefahamiana. Kwa hiyo unachotaka kukitenda chochote, hana usingizi mwingi, anachungulia. Ubahatike upate mtu mzima keshachoka kulima. Tumefahamiana. Lakini kwa kijana kijana akisikia nini tu, pumzi tu, anachungulia, upewe ruhusa maana. Tumefahamiana. Lakini kwa bahati nzuri tukialikwa humo kwenye harusi, kelele hapa na hapa, Ijumaa wapi, alhamdulillah tumeweza kuwaelekeza na kuwaokoa wengine. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo itakapokuwa mabaya yako unaweza kuyasemea, nenda. Kama hili pengine vipaza sauti vipo, mtu kaalika watu hapo wapo anasubiri, zungumza mambo mnasaba. Waase kina mama tabia waliozoea kuona labda harusi ni mahali pa kujifara, harusini ni mahali pa kujifaharishia matusi, kwamba kila mmoja aende kutukana tu. Harusi ni suna ya Mtume, ifanywe kama ni ibada, isifanywe kama ni shotu. Hivi sasa harusi za Waislamu maovu yake yamezidi kuliko harusi za Wakristo. Tumefahamiana? Utakosa usingizi kwa ngoma, tena wengine siku tatu, ngoma inapigwa siku tatu, miezi mitatu, mwanamke karudi kwao, kishaachwa. Tumefahamiana? Wa amma idha kana fi hadhihi alhafalati, ama itakapokuwa katika sherehe hizi munkaratun, kuna mambo yaliyokatazwa, magoma ishatayarishwa, peshajengwa hapo ukumbi wa kuja wanaume waimbaji ambao wanakaimu nafasi za mama zao, washafikishwa, na baya hili ndio ukaliona ndio lile. Wa amma idha kana, ama itakapokuwa fi hadhihi alhafalati, katika sherehe hizi munkaratun, kuna mambo yaliyokatazwa, la tastati'u inkaraha, huwezi kuyakataza. Tumefahamiana. Wala taghayiraha, wala kuyabadilisha. Fayahrumu alaika hudhuruha, ni haramu juu yako kuhudhuria harusi hiyo. Tumefahamiana? Kwa hiyo tunaambizana tukiwa tunaonana hapa, ukiwa harusi yako mwenyewe ushajipanga upige ngoma, waite watu waje wapige vinanda, tafadhali mimi usije ukanambia. Tumefahamiana? Nisharudi mimi baadhi ya harusi kualikwa, baada ya kufika naona ngoma. Tumefahamiana? Nikarudi. Kuna mmoja kanialika harusi, nakula ndani, Nasikia watu tayari wanaanza kudunda, kumbe kaishaleta rusha roho, asema huyu kanisisitiza nisije nikakosa, kakusudia nini huyu, nije nione ustaarabu wake wa kupiga ngoma au vipi? Kasema baada ya leo nitakujibu kwa matendo, hunileti tena harusi yako. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo sio kwamba kila harusi we unahudhuria, unapoteza heshima yako. Na we ikiwa ni mtu wa heshima, ile kuwepo ile ndo unaonekana unawapa nguvu wale. Tumefahamiana? Yawezekana kusalimiana na mmoja tu ukapigwa kipicha chap, ukaunganishwa pale, na wewe ikawa unakata viuno, hali ulikuwa umesimama kama mnara wa simu. Huyu mbi. Mambo haya kuna yako nini? Tumefahamiana. Utandawazi umefikisha mbali. Inawezekana wewe umesimama tu unapita bana, ukaja ukaonekana ushawekwa kati na kati. Hamjaona Trump kuwekwa imamu anaswalisha? Hamjawahi kuona nini zile? Trump kawekwa imamu na anatamkishwa shahada, hali si anayesema, anasema mtu mwingine kuiga sauti yake. Sasa mambo haya ni haramu kuhudhuria sherehe kama hiyo. Huwezi kwenda ukataza mabaya na unajua yako. Liumumi kaulihi taala, kwa ujumla wa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wadhari alladhina, waache wale ambao ittakhadhu dinahum, wameifanya dini yao laiban, ni kitu cha mchezo tu, haina maana wala hawana upuuzi, dini ya kuchezea ngoma tu, waache. Wagharratihumul hayatu dunya, na yakawahadaa wao maisha ya dunia kwa kuwa wanaona mwangaza. Wadhakir bihi, na wakumbushe kupitia hiyo Qur'ani, antubsala nafsun bima kasabat laisa laha min duni llahi waliyun wala shafi'un. Wadhakir bihi, kumbushe kwa hiyo Qur'ani, antubsala nafsun, kabla hazijalipwa nafsi, bima kasabat, kwa yale iliyo ya chuma, laisa laha, na hakuna kwa hayo, min duni llahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, waliyun, mlizi, wala shafiun, wala mwombezi. Umefahamiana eh? Kabla haijalipwa nafsi, kwamba kabla haijafika siku ya Kiyama akalipwa mtu kwa kile alichokifanya, adhabu ambayo laisa laha min duni llahi, hakuna kwa hiyo asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Laisa laha min duni llahi, hapana kwa adhabu hiyo asiyekuwa Mwenyezi Mungu, waliyun, mlinzi, kwamba atamlinda yule mtu, wala shafiun, wala mwombezi. Umefahamiana hapo eh? Mwisho wa kaulihi taala, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, waqad nazzala alaikum fil kitabi, na hakika ameteremsha Mwenyezi Mungu juu yenu nyinyi katika kitabu cha Qur'ani, an ya kwamba idha samitum ayati llahi, mtakapozisikia aya za Mungu, yukfaru biha, zinakufuriwa hizo, wayustahzau biha, na zinafanywa mzaha hizo. Huimba kwa aya gani wana?
Lan tanalu albirra.
Wanao na nyingine wana.
Alam tara, alam tara.
Alam tara ile, au husoma Qur'ani vizuri ya kufungulia nini maaswi, ndio kufuriwa aya za Mungu vile. Tumefahamiana? Inasoma Qur'ani vizuri, alafu subiri sasa, imekuwa ni kifungulio cha maasi. Anasema Mungu ameteremsha juu yenu nyinyi Waislamu katika kitabu cha Qur'ani ya kwamba idha samitum ayati llahi, mtakapozisikia aya za Mwenyezi Mungu, yukfaru biha, zinakufuriwa hizo, wayustahzau biha, na zinafanyiwa maskhara. Mtu anacheza kwa aya ya Qur'ani. Tena baadhi ya madufu mengine jina lake anaitwa Siraja Munira. Siraja Munira mnamjua ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafanywa goma lile la kupiga la kuchezesha akina mama. Liko goma moja linaitwa Siraja Munira. Mfahamiana? Lipo hilo. Lakini Siraja kwetu, Lakini cha kuhuzunisha, Siraja Munira tenye kutoa nuru ni Mtume, lakini leo ndo ameitwa jina la ngoma. Wayustahzau biha, na zinafanyiwa shire, mtu anacheza kwa aya. Tumefahamiana? Fala taqudu mahum, musikae pamoja na watu hao, hata yakhudhu, mpaka waingie, fi hadithin ghairihi, kwenye mazungumzo mengine. Mumekaa hivi, kuna watu wanazungumza maneno ambayo haendi sawa na Qur'ani. Tumefahamiana? Haendi sawa na Qur'ani. Mimi nishamsikia mtu mmoja anasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, haki sawa kwa wote. Nishamsikia mtu aina hiyo. Sasa hapa anafanya nini? Istihzai. Fala taqudu mahum, musikae pamoja na watu hao, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka waingie kwenye mazungumzo mengine yasiyoonesha shire na istihzai na kuikufuru ile Qur'ani. Innakum, hakika nyinyi, idhan, itakapokuwa hivyo, mithluhum, mutakuwa ni kama wao. Tumefahamiana? Kuna mlevi mmoja alikuwa kalewa, lakini anatafsiri Qur'ani, tena watu wamemzunguka, kumbe wanatakikana wamkimbie. Tumefahamiana? Mtu hajalewa Qur'ani inamshinda kutafsiri, mlevi atatafsiri vipi? Innakum, hakika nyinyi, idhan, mtakapokaa na watu hao, mithluhum, mtakuwa ni kama wao. Inna Allaha jami'ul munafiqina, hakika Mwenyezi Mungu atawakusanya wanafiki, wal kafirina, na makafiri, fi jahannama, ndani ya moto wa jahannama, jamia, kwa pamoja. Tumefahamiana? Atawakusanya wanafiki na makafiri ndani ya moto wa jahannama kwa pamoja. Kwa hiyo kama kwamba wewe utakuwa ni mnafiki muda ule, huna imani. Kwa hiyo tutaweka hapo aya mbili hizo zinatoa dalili ya kuto kuhudhuria harusi ambayo inafanywa nini? Maaswi. Watu wanakwenda, wengine wanadumu huku, wengine wana mapauru, wanaburura barabarani, kisa na sababu muoaji ni nani? Mfanyakazi wa mchanga, kuchota mchanga. Lakini si hivyo, kuna keri huko, kuna kina mama wachezaji tu amesimama nyuma, kuna vijana kidogo wanawapigia ngoma. Harusi kama hii usiende, kama ndo uko kwenye msafara huo shuka. Umefahamiana?
Shekhe, hebu tufundishe ujanja kidogo.
Naam. Aha.
Unasema jamani, harusi mtoto wangu keshaposwa na harusi iko, mama watoto anasema haya sasa hapa mimi nakwenda kuchukua dufu, sema na mwenyeji wangu senge, mimi sisikii hata kidogo.
Haya, haya, ndiyo.
Mimi nakwenda madufuni mwa watu napiga madufu, mimi nakwenda kuchukua dufu na rusha roho. Je, hebu tupe ujanja.
Haya, sasa sikiliza. Hilo tunalifanya ni swali la pekee. Kwanza tunaomba dua, alafu tulijibu swali lako. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Haya, sasa tunalijibu swali lako. Tulivyokufahamu wewe una harusi pamoja na mama watoto, lakini mama watoto akajisikia aibu kufanya harusi bubu, haina ngoma ya usiku kuamkia harusi, na mchana hakuna lolote, kwamba watu wanamwambia kwamba Mazikoni, si harusini. Mwanamke akasema mimi vitakavyokuwa, lakini hapa dufu itapigwa. Hii pengine kesha shikamana na dada zake, ndugu zake au baadhi ya watoto wake, hapa dufu itapigwa. Huyo baba keshapitwa na wakati, huyo zake zishakwisha. Pengine unaambiwa hivyo, bado kufa tu. Tumefahamiana? Sasa unachotakikana umjue kwamba ukumbuke kwamba hakika baadhi ya wake zenu ni maadui, na mlitakikana muwakinge kutokana na moto mkali. Umar bin al-Khattab akamuuliza Mtume, nafsi zetu tushajua vya kuzikinga na moto, hawa wake zetu tutawakingaje, tutawaokoaje na moto? Akaambiwa kwamba taamurunahunna mimma amarakumullah,